Haujakosea mtazamaji kwamba hiki ndicho kituo ambacho nakienzi na kukisharifu zaidi. Anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Mimi ni Ben Chumba, na moja kwa moja tuanze na picha ambazo zinatuletewa moja moja kutoka mahakama ya Milimani, ambapo mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua wakiongozwa na wakili Paul Muite wako mbioni kujaribu kuiomba mahakama kusitisha shughuli ya bunge la Senate ambalo linatarajiwa kujadili na kutoa uamuzi kuhusiana na hoja ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Hebu tusikize kidogo.
To be given to the Constitutional Amendment Bill 2020 shall not come into force until the determination of these consolidated petitions. So, if the Senate were to proceed with the impeachment motion and conclude it and confirm the impeachment, my lord, the appropriate relief would be to stay that impeachment until the consolidated petitions are heard and determined. And that is what court found in that issue. Yes, Judge.
So, in other words, you are telling us that you are submitting that the appropriate remedy, which you is found under paragraph 9, any other remedy which this court deems fit to grant is
Yes. Is if the orders that are sought by my learned friends are not granted, then you look at our prayer.
Your application is, your prayer is forward-looking. Eh?
Yes, we had similar prayers like the learned friends.
It is forward-looking after the events. Eh?
Yes.
It considers possibilities after the event in the Senate.
Yes, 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 yes.
So you are going ahead and say in the event.
In the event. But I still associate myself with my learned friends. But if you get beyond that, look at our prayer number 9 and stop the implementation of that impeachment that may arise from those proceedings. Is my time up? Thank you. Thank you.
Ndizo picha za moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani hapa Nairobi, ambapo mwanahabari wetu Ruth Wamboi yupo pale kusikiza kesi hiyo, na bila shaka mwendo wa saa 3 atatuletea taarifa hiyo kwa mapana zaidi.